Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi Joto la Pwani. Mimi ni Bright Mwandodo. Sehemu tuliyopo hapa ni Floating Island Restaurant. Hii ni sehemu inayopatikana ukishavuka tu daraja la Nyali kabla ya kituo cha mafuta cha Shell, upande wako wa mkono wa kushoto. Na hii leo niko na mheshimiwa.
Salamu alaikum watu wa Mombasa, watu wa Matuga ambao ndio eneo bunge langu na watu wa Kwale kwa ujumla. Mimi ndio Hassan Fundi Chidzuga, mgombea wa kiti cha bunge cha Matuga kwa chama cha Jubilee, Jubilee Power, Jubilee kutenda kazi na maendeleo mashinani. Asante.
Asante sana, karibu sana mheshi, na ninafurahia wewe kufika ili tuweze kujadiliana kuhusiana na yale masala ambayo wewe umepangia wananchi wako wa Matuga.
Naam, asante kabisa brother. Aha. Na. Asante, asante.
Basi moja kwa moja tu tueleze kwa nini ukaamua kujitosa kwenye siasa.
Kusema kweli mambo mengi sana kwa sababu mimi hasa maisha yangu yote naweza sema nimekuwa pale Kwale nyumbani. Golini, kwa sababu mimi kwetu hasa ni mzaliwa wa Golini, kijiji kinaitwa Machidonga. Na kusema kweli Kwale sifiwa sana, kuna mambo mengi mengi sana na nini, lakini ukiangalia bado tuko nyuma. Na hasa nikizungumzia kuhusu eneo langu la bunge hasa kwa ufupi, pesa zimekuwa zinaletwa na serikali kuu, mambo yamekuwa yaleta, viongozi wanakuja wanaenda, lakini ukiangalia hakuna maendeleo. Na hasa ukiangalia Matuga ikiwa kwanza ndio center ya county nzima ya Kwale, to be honest, huwezi kuambiwa kutofautishwa kuwa kuna tofauti yote. Waweza ambiwa mwanzo hata pengine center ya sub county ni Kinango ama Msambweni. Lakini mimi kusema kweli leo huzuni kuangalia, nimesema lazima nitakaniingia hapa ili nilete mageuzi, hasa kwanza kwa vijana na kina mama, kwa sababu sisi ndio tuko wengi na sisi ndio tumekuwa tukichezewa shere na watu na viongozi. Na mimi nikiwa niko na ile experience ya uchungu wa maisha, kwa sababu mimi wazazi wangu wako na uwezo kusema kweli. Sisi tulilelewa yani maisha magumu sana, tunalala kwa nyumba ya kuvuja, nikirauka asubuhi nikija Kongowea hapa kutafuta mboga kwenda kusupply. Umeona, sasa nilipanda ngazi ya shida sana, lakini nikasema lazima tulete mageuzi, na mageuzi haya yataletwa na mtu ambaye anajua uchungu wa wenyeji wa Matuga.
Kwa wale ambao hawakufahamu, ndugu yangu Hassan, ni kwamba wamekuona kwamba wewe unatokea kwenye familia ambayo marehemu mamako alikuwa kiongozi.
Naam. Naam.
Sasa unavyosema kwamba mmelelewa na tabu na matatizo, kuna yule mtazamaji anaweza kosa kukuelewa.
Naam. Naam.
Hebu mweleze vizuri ili ajue ni nini haswa ambacho wewe umekipitia na ni kipi hiki ambacho unakuja kuleta ili kwamba yeye anufaike na uongozi wako.
Kweli. Kipi? Asante sana. Mimi kusema kweli, bila kwa uwazi kabisa, marehemu mzee, marehemu mama hakuwa na uwezo.
Naam.
Umeona? Na marehemu mama kusema kweli alijitahidi sana mpaka kuja kupata kile kiti. Marehemu mama alikuwa kuti mwanamke wa kawaida, alikuwa ni mama tu pale tunashikana kuuza mboga. Sisi tumefanya kazi pale nyumbani ya kutengeza mikate, mimi na mikono yangu kuchoma mikate kwenda uza, kulima hizi viazi tamu, kupanda kwenda uza shamba, umeona, ili nikijilea ndugu zangu na mimi mwenyewe upande wa shule.
Naam.
Ikaja paka nikisema 2007. 2007 mimi wakati huo nami nimeanza biashara zangu polepole hivi. Kitu ndo hapo ndo kusema kweli Mungu alinijalia mambo yangu akazafunguka kidogo, kwa sababu Bwana Rais the late Kibaki alinichagua mimi kama coordinator wa kampeni yake huko Coast. Hasa hapo ilikuwa kama wakati huo mama alikuwa si kitu pia. Mimi tulikuwa tukishauriana nataka kusimama, nikamwambia atulia kidogo tupumzike, wakati wako utafika. Sasa pale ndo ndio ikakua pale. Ikafika 2017 mimi tena ikafuata mama akasema simamia kiti cha ubunge wa wanawake, na tukakubaliana kapana. Na alikuwa kwa hana chochote.
Naam.
Kusema kweli wakati huo watu wa Kwale walikuwa wameamua tumechoka, tunataka mageuzi. Na nashukuru sana Raila Amolo Odinga kuleta hii katiba. Kwa sababu hii katiba ndio ilifungua mambo mengi sana. Hasa ninaweza sema pia ni Raila pia alitia, kuna mkono wake wa kwamba pia mama aliweza kupata kile kiti pale. Kwa sababu kama hii katiba ingepita hakungekuwa na women rep pale.
Kweli.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana, na nasema tena pale nyuma sisi tulilelewa na shida. Shule wenyewe kusoma alikuwa mimi personally nilikuwa naenda shule bila kula na zaketi na nikarudi nyumbani kula. Na ilikuwa ni boarding school, lakini kwa uwezo wa kunaona milk card. Umeona? Na kama mimi kulinda kuchunga ng'ombe, Ni vitu ambavyo nimefanya pale nyumbani na mikono yangu.
Ndio.
Ukija Kwale ukiuliza huyu kijana tabia yake ilikuwa iko hivi, atakwambia wazi huyu alianza hapa na hapa. Na mpaka biashara zangu ilianzia Kwale.
Hivi majuzi kumekuwa na issues kidogo kidogo kati ya wewe na dada, na alikuwa anataka pia yeye kuja kuwania kiti cha Matuga cha ubunge.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Sijui hili swala mmelisuluhisha vipi kama familia?
Kusema ukweli hata juzi pia nafikiri watu wa Matuga wana Kwale County walijionea pale vile wazee waliungana kabla hapo kwanza wakaketi wakazungumza, wazee wa jomba zangu, mashangazi zangu, dada zangu, ndugu zangu. Na mama yuko mara mbili, yuko upande wa Ukambani, Wakamba, na yuko upande wa Wadigo.
Naam.
Na wazee pia wa kule Ukambani ambao ni wajomba zake mama tu, ndugu zake mama tu, babu zake mama tu, pia walikuja wakasema, wewe ndo utapatia mwelekeo, kwa maana wewe umekuwa hapa na wewe mara nyingi ulikuwa ukijishughulisha na shughuli za hapa, na wewe unajua uchungu wa watu huku, kwa sababu marehemu mwenyewe pia alikuwa kila mahali akienda akifanya chochote, alikuwa reference ni wewe. Sasa inamaanisha wewe una weledi wa uongozi, na pia wewe ukiangalia, wakaniambia pia wazi, sisi lazima tukutawaze, na wakanitawaza wazi pale mbele ya kamera kila mtu.
Naam.
Hata nashukuru pia chairman wetu aliweza kuwasili, ambaye alikuwa ametumwa, alikuja kwa asili aka officiate hiyo activity ikaenda vizuri, na alhamdulillah, na mimi na uhakika siwezi wabwaga.
Naam.
Kwa hivyo issue hiyo nyingine mimi naona si issue.
Naam.
Na sasa kitu kingine pia naweza sema kuna freedom ya kusimamia, kwa sababu kikatiba huwezi kuzuia mtu yoyote kusimama, sivyo?
Ni kweli. Ni kweli.
Na ni hiari ya mtu kusimamia, umeona, kwa sababu at the end of the day wale voters ndio wanajua nani mkweli na nani mwongo.
Naam.
Na mimi kusema kweli, watu wa Kwale, watu wa Matuga hasa, ni watu wamechanuka na wanajua kipi cheupe na cheusi. Kwa hivyo mimi nasema hiyo si issue, as at now si issue. Na sasa nilivyo launch campaign yangu officially, sasa mambo iko sambamba sana.
Hapo kwa kulaunch campaign ndo nilikuwa naja hapo.
Naam. Naam.
Pengine utueleze tu ilikuwa vipi na reaction, watu wameipokea vipi baada ya wewe kuweza kunini?
Mimi kusema ukweli, kwanza mimi si, yani nilikuwa nimepangia shughuli ndogo, lakini ilikuwa kama surprise kwangu. Kwa sababu it's like the whole county ilikuja hapo, viongozi walikuja hapo, kuna wale campaigners kwanza wa marema, wengine hata hawatoki, walikuja wakajazana tele hapo.
Naam.
Yani ile kama kuni surprise na kunipatia baraka zaidi.
Naam.
Na alivyoondoka, kusema kweli, lile neno la kuwa watu Hassan Fundi Chidzuga yataka ubunge wa Matuga, basi kusema kweli watu walifurahika sana, hasa vijana kwanza ambao walikuwa wananijua mimi menendo yangu na tabia zangu, walizidi, ni kama wamezidi kueneza kuwa habari, huyu ndiyo mtu wetu na huyu ndio mtendakazi na huyu ndio ambaye ataokoa Kwale.
Matuga. Ndio. Wanaeneza habari Naam.
Naam.
Kuna miradi kadhaa ambayo wewe umeitengeneza kule na umeshirikiana na mashirika kadha wa kadha, tutakuwa tunaigusia hiyo.
Naam. Naam, naam, naam. Naam, naam, naam.
Lakini kwanza kabisa tujue tu kwa nini ukaamua bana kuingia kwenye siasa na chama cha Jubilee?
Mwanzo mimi nimekuwa kwa kama mimi naweza sema mimi nimekuwa kwa serikali miaka yote. Na kusema ukweli serikali hasa kwa sasa nikisema hii Jubilee, Jubilee imefanya mambo mengi, tusidanganyane. Ni fitna zile zinazotokea tu, Jubilee imetenda, Jubilee wamejenga, kama miradi wamefanya, si maji, si chakula, si mabarabara, si mashule. Jubilee imejitahidi. Ni Rais Uhuru kusema kweli, watu wanafikiria yule bwana hulala, lakini naweza sema kama kulala ni nusu saa tu pale usiku. Yeye nyumba ikifika jioni, wenzake sisi tumeenda kulala, lakini yeye ataenda kukesha kuangalia kesho nitafanya nini na nini. Na kuna miradi mingi amefanya. Sasa mimi nikasema hii Jubilee lazima iendelee. Na mimi nikasema mimi nimekuwa pale vile, na hii nikisimama kwenye chama cha Jubilee ambao iko kwenye Azimio, kwenye muungano wa Azimio, basi sisi ili bao la watu Matuga tutakuwa tumelifunga.
Pengine ni kipi ambacho kiko kwa manifesto ya Jubilee kinafanana na wewe ndio maana ukaamua kuingia kule?
Na mimi asante sana. Manifesto ya Jubilee kwanza ni maendeleo kwa sisi wananchi, kwa sababu sisi ndo tunalipa kodi. Hiyo ni manifesto, yani hiyo walisema ni lazima. Na ukiangalia pia mambo ya food security, ambayo mimi pia ni agenda yangu hiyo pia, na ni agenda ya Jubilee.
Naam.
Rais amejaribu sana. Ukiangalia infrastructure, rais si mahospitali, si mabarabara, yani amejaribu vile anavyoweza. Na tusidanganye, hakuna nchi ambayo inasimama bila mikopo. Hata Amerika, hata British, wote Marekani, wote lazima wako na mikopo ya hali ya juu. Na
Lakini nasemekana kwamba rais amechukua mikopo kupita kiasi.
hiyo uongo, hiyo ni propaganda ya wale, ni unafiki naweza sema.
Na
Hiyo ni unafiki tu. Hakuna kupita kiasi. Kupita kiasi kivipi? Sasa hii ukiangalia kama mashule yako, barabara ziko. Maji ndio hayo, kama damu zinachimbwa, kama pipeline inatengenezwa. Sasa ni uongo, ni fitna tu za kukejeli watu. Wajua kwenye siasa kuna yule ambaye atakuja tumia ukweli kugeuza uwe urongo. Ambao kisha pesa zile zile pia ile miradi imeletwa, pesa imeletwa. Lakini watu hao ambao kwa fitina zile ni hao hao ambao miradi ikiletwa ndio zile pesa wazifuja.
Wanafuja.
Sasa hizo ni propaganda. Rais ametengeneza mambo yake. Na mimi mwenyewe kama kijana kusema kweli nimeona manufaa ya rais 100%. Ye kwa mfano kwanza kama Kwale au Matuga kuna barabara zimejengwa za lami.
Naam.
Ni pesa zake. Pale Kwale town kuna barabara zimejengwa za lami. Serikali ilisema kila mwaka lazima at least kwa kila sub county kuna at least between 5 to 1 kilometer ya lami.
Naam. Naam.
Na ukiangalia Kwale town imetengenezwa sasa na ile paka golini inazunguka sasa hii. Serikali kuu ndio ilisema hivyo. Hiyo ni alivyoingia tu alisema mimi lazima nifanye kitu kama hicho.
Mwaka 2013.
Yes.
Kuna speech yake ya kwanza kabisa akiingia mwaka 2013 aliweza kuzungumzia maendeleo na kuleta marekebisho ya vijana, kuleta marekebisho katika biashara ili kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea.
Naam.
Na hivi leo ikiwa ni siku ya Madaraka Day,
Naam.
tunatarajia kusikia pia vile vile hotuba yake ya mwisho, kwa sababu hii ndiyo hotuba yake ya mwisho.
Naam, naam. Ya mwisho, yep, yep, yep.
Pengine kwa hii hotuba ya rais ya mwisho ambayo anaenda kuisema hii leo, unatarajia kusikia nini ama unatarajia azungumzie nini haswa, na ni challenge ipi ambayo ataiweka kwenye serikali ambayo inaingia?
Itaingia. Yeye, mimi hasa nasema kama si vijana tuna raha na tunamshukuru sana. Na mimi kwa ile hotuba najua lazima ataangazia sana yale mambo amefanyia sisi wa Kenya na sisi vijana kwa ujumla, na ile amejitahidi sana hasa upande wa biashara. Yeye aliingia akasema 30% kwa sababu wakati ule wa Kibaki iliwekwa, lakini akaika strict, lazima vijana wafaidika na ile. Akafunga funga kidogo zile sehemu ambazo loopholes ambazo watu kufanya ukora. Umeona? Na miradi akaileta, lakini tu naenda pale pale. Yeye amepigana na mawaziri kuleta pesa huku mashinani, lakini viongozi wetu ndio wametubwaga kabisa. Viongozi wetu ndio wametubwaga. Ukiangalia CDF imeletwa pesa, ina mambo mengi ya kufanya, lakini pesa hatuzioni. Kwa mwaka inaletwa more than 700, kwa miaka mitano more than 750 million shillings kwa uchache. Lakini ukiulizwa je, kuna nini na nini, utashangaa kabisa. Na hiyo yote inatoa nini? Viongozi hana imani na sisi vijana, hana imani na kina mama zetu, hana imani na baba zetu. Wamekuwa tu hao, ile pesa wanapatiwa na serikali ambao ni kodi yetu sisi, ambao tunanunua mkate, tunanunua unga, tu pale vile, wanafanya kama ni biashara yao. Zile pesa wanazifuja na kundi. Kwa hivyo mimi rais najua pale wengine na ata hand over responsibility kwa rais ambaye tunamtarajia ni Raila Amolo Odinga, ambaye huyo tusidanganyane, yeye ndo ambaye anaweza Kenya, tusidanganyane kabisa. Raila kusema kweli, history yake yenyewe inajitangaza.
Tukirejea kwenye awamu yetu ya pili, tutaanzia hapo kwa kuwa Raila ako na historia na huenda akakomboa taifa letu la Kenya.
Naam. Asante. Asante. Asante.
Lakini kwa sasa hivi nataka tueleze tu kwa kifupi kwamba tukirejea baada ya hiyo ya Raila Amolo Odinga, pia vile vile tutakuwa tunagusia uongozi wa ujumla pale Kwale, kwa sababu naona kuna vyama vingi tu, kuna Jubilee, kuna ODM, kuna PA sasa hivi imeweza kuingia, kuna UDA imekuja na vyama vingi tu.
Sawa. Naam, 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 naam.
Na pia ukiangalia uongozi ambapo upo sasa hivi pia nao ni wa kuchanganyika, yani hakuna chama kimoja ambacho eti kimesimama na Ehe.
Kweli. Yaani waita mshombo.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tukirejea kwenye awamu yetu ya pili tutakuwa tunaweza kugusia haya masala na pia vile vile utakuwa unaweza kutuelezea kuhusiana na uongozi wa Matuga na zile failures na success ambazo zimeweza kuonekana.
Sawa.
Kumbuka hili ni Joto la Pwani, ni kipindi kinachokujia kila siku mpenzi mtazamaji ndani ya runinga yako ya Pwani TV mwendo wa saa 12:30 jioni. Mimi ni Bright Mwandodo. Hapa sehemu tuliopo ni Floating Island Restaurant. Hii ni hoteli moja safi kabisa na ina vyakula aina mbalimbali vya hapa Pwani. Unaweza ukaja hapa ukapata Pata mchuzi wako wa pweza, ukajipiga samaki wako wa kuchoma, ukapiga kuku wako,
Sana tena, sana tena. Seafoods.
ukala kamba kamba wale. Kwa hivyo pata muda wako uweze kutembelea hapa Floating Island Restaurant ambayo inapatikana mbele tu ya bridge ya Nyali kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell.
Pwani ni raha.